Mtoro TV.
Pale mpaka tunapokuwa tunakwenda katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo hapa niko na mmoja wa viongozi kutoka Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Pwani, nikizungumzia BAKWATA na Kibaha na maeneo yote, ambaye niko naye hapa kuweza kuzungumzia maulidi yao kama mkoa wa Pwani wamejipangaje, ratiba zao zikoje, nini kitaanza na kipi ambacho kitafuatia. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia na niko hapa na mgeni wangu Sheikh Othman Mtasha.
Naam.
Karibu kwa mara ya kwanza studio za Mtoro TV.
Asante, shukran, shukran, asante.
Umekuja hapa lengo tuweze kuhabarisha jamii ya Kiislamu mazazi haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tumeona Dar es Salaam ikifanyika viwanja vya Mnazi Mmoja, na nyinyi ada yenu ni pale pale maili moja ama safari mkoje?
Mashaallah. Mashaallah.
Labda tuanze tuna salamu kwako alafu tuingie moja kwa moja hapa.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu mnaonitazama hivi sasa katika kipindi hichi cha maalum cha Maulidi na kipindi cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Mtoro Online TV.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru sana kwanza kufika kwa mara ya kwanza katika studio zetu tukufu inshallah za Mtoro Online TV.
Tayeb. Studio hizi.
Watu wengi unajua nyinyi watu wa barabarani tu, mnakuwa mko barabarani mnapiga picha tu, lakini kumbe kuna studio nzuri kama hii mashallah.
Wengine hawajui kama tuna studio.
Alhamdulillah, Mungu awabariki sana, mpate zaidi ya hii inshallah.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Amin. Kwa kweli mimi naitwa Sheikh Athman Said Mtasha, ni mjumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Pwani, tukiwa karibu kabisa tukimsaidia Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Abbas, Sheikh Hamis Abbas Mtupa Al-Hajj, na alhamdulillah tumejipanga na sisi kuona kwamba hatubaki nyuma kwa kumsherehekea na kumsifu na kumfanyia tashkhis Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ni ada yetu na kimkoa huu mwaka wa tatu mfululizo kimkoa tunafanya mara nyingi, lakini kwa maana ya level ya mkoa na sisi inshallah tuna Mnazi Mmoja yetu pale Maili Moja.
Yanafanyika mara
Pale Maili Moja pale ndio tulipapanga kwamba tukutane mkoa mzima kufanya maulidi ya mkoa, na mwaka huu utakuwa ni watatu na eneo lile lile Maili Moja. Shughuli itakuwa kubwa, maandalizi alhamdulillah na vizuri mpaka saa hizi, na tuombe inshallah Waislamu wote wa maeneo mbalimbali wahudhurie maulidi hii ambayo ni kubwa kabisa katika ukanda huu wa Pwani.
Naam.
Na wewe mwenyewe nadhani inshallah ni shahidi kwa miaka kadhaa, nadhani nimekuona kama sio miaka yote, alhamdulillah.
Tayeb. Miaka yote miwili iliyopita nilikuwepo.
Basi mwaka huu huenda ikawa zaidi ya miaka mingine inshallah.
Na labda kwa upande wa mwaka 1445 Hijiria, nini ambacho wanapwani mmejipanga nacho?
Kwa kweli hizi maulidi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la kheri.
Naam.
Jambo la kheri katika dini tunaambiwa watu washindane. Yaani watu wengi wanadhani yani ligi katika dini inaruhusiwa kuna jambo la kheri, yani kwa akifanya mtu mmoja yeye fanya ligi.
We shindana naye.
Shindana naye, yani inaruhusiwa kwa dini. Sisi tunataka tuone kwamba tumeangalia wenzetu washatangulia baadhi ya mikoa, lakini na sisi inshallah kuangalia mwaka jana mwaka juzi, kwa mwaka huu tunajirekebisha kufanya kazi nzuri zaidi, kufanya maulidi kwa hali nzuri, kwa sura nzuri, maandalizi mazuri. Na kwa kuwa ni mwaka wa tatu, yani kwa kawaida tutakuwa vizuri, kwa sababu kila mapungufu ambayo tulikuwa nayo mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu itakuwa na nafasi nzuri ya kurekebishwa. Kwa hiyo maulidi mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi, na wewe na inshallah Mungu asaidie ufike salama na uhai wepo utajionea.
Na hapa Sheikh Mtasha, kwa sababu wote tunakuwa ni wanatwarika, tunaona baadhi ya maeneo wanawaalika watu wa dhikri, watu wa vifua wale tunasema maalum kutoka visiwa vya Pemba ama visiwa vya Zanzibar, tuchukulie hivyo.
Naam, naam, naam. Naam.
Labda upande wa Pwani hili jambo nyinyi mnakuwa nalo, watu wa dhikri wale?
Naam, sisi tunalo, na sisi alhamdulillah rabbil alamin tunalo, kwa sababu hata shekhe wetu wa mkoa wa Pwani ni mwanatarika, mwanamke Kadiria Temeke pale, kalelewa pale kwa Sheikh Mkorogole.
Naam.
Kwa hiyo ni mwanatarika na ni khalifa. Kwa hiyo lakini pia tunao shekhe wa wilaya ya Bagamoyo ni khalifa, shekhe wa wilaya ya Kibaha ni khalifa, lakini pia kuna Sheikh Shikashika tunaye pale Kibaha sisi, tunaye Sheikh Mansur mlezi wa tarika al-Kadiria. Kwa hiyo sisi tarika ndio kila kitu. Kwa hiyo wale wote wa tarika ni part and parcel ya maulidi yetu. Huwa tunafanya maulidi kwanza, tukimaliza wenye wageni ambao wane Kuondoka naondoka, lakini tunatwarika mpaka asubuhi. Naam.
Hii inamaanisha kwamba wengine labda wale ambao watataka kupumzika wasipumzike, waungane na twarika kwa ajili ya kufanya vifua vichangamke mpaka asubuhi.
Naam. Naam, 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 naam.
Upande wa ratiba, Sheikh Mtasha, ukoje?
Alhamdulillah Rabbil Alamin, tumejipanga kuona kwamba tunapokea wageni wetu kuanzia mchana.
Kwanza tuanze hapo, unapokea geni tarehe ngapi?
Wageni kwa sababu ni mkoa wa Pwani wanafika siku moja hiyo hiyo.
Naam.
Yaani wageni wengi wanafika kwa siku hiyo kutokea maeneo yetu mbalimbali ya wilayani na maeneo mengine Dar es Salaam.
Tayeb.
Tunategemea kuwapokea siku hiyo kuanzia asubuhi. Kwa kuanzia asubuhi tutakuwa ni kamati ya maandalizi itakuwa imeshaanza kuwapokea tarehe 7 siku ya Jumamosi.
Ambayo hii ni tarehe 7.
Tarehe 7 siku ya Jumamosi tumejipanga vizuri kabisa kuona kwamba kuanzia asubuhi kwa inapokelewa.
Naam.
Wanapokelewa kutoka wilayani, mfano kunaweza Mafia, Rufiji, kwa ni kidogo mbali, Mkuranga, wapi, Bagamoyo, Chalinze na maeneo mengine kwa mkoa wa Pwani. Lakini Dar es Salaam pia tutakuwa nao wageni wale ili kuandaa maandalizi ya Zafa. Siku kubwa sasa itaanza Zafa. Zafa itazunguka vijijini kwa maili moja pale kuanzia msikiti wa Hijra TANESCO pale, tutazunguka mpaka mahakamani, tutarudi mpaka barabara kubwa Magoli, tutazunguka maili moja pale kuja kumalizia pale.
Naam.
Zafa ipo kama kawaida na madrasa 12 zimeandaliwa kwa ajili ya Zafa, madrasa 12 Zafa zikiwemo za Dar es Salaam na za Kibaha.
Kwa ajili ya Zafa. Sheikh Mtasha, upande wako wewe tunaona kidogo pako tofauti jinsi ambavyo uko na Sheikh Mtupa, lakini wewe uko tofauti kidogo. Tunaona katika hizi maulidi nyingine kunakuwa na vijana maalum wale tunasema scout.
Naam.
Lakini kwa kweli kunakuwa na tofauti. Scout wale naona wanafuata nyendo ambazo wewe umewapangia kwa utaratibu maalum, lakini mwisho wa siku humvalisha skafu maalum mgeni rasmi. Kwa nini kwako hili liko hivi?
Unajua scout ni kama kajeshi ka vijana, ka watoto.
Naam, naam.
Ni jeshi la watoto. Wanajifunza ukakamavu, wanajifunza utatuzi wa matatizo mbalimbali, kujifunza kufikiri.
Tayeb.
Kwa hiyo sisi pale tumeona scout tumewachangamsha kidogo kwa sababu na mimi ukizingatia pia ni askari.
Naam.
Kwa hiyo huwa tunawapa paredi kidogo, tunaweka sawa kama na wao wana paredi pia, wana sauti zao, wana kila kitu. Kwa hiyo wanajiandaa vizuri kuona wanakuwa ni ulinzi, kuelekeza watu maeneo husika na kutoa maelekezo mbalimbali ya shughuli, lakini pia kumpokea mgeni rasmi. Wao katika mapokezi wao ndio wako eneo la kwanza kabisa. Kwa mgeni rasmi akifika, miongoni mwa heshima zao ni kumpa gwaride maalum la scout na pia kumvisha scout na scarf, kumkaribisha kwenye eneo la tukio.
Na hapa tunaona bado siku kama moja ama mbili hivi kuingia tukio letu la tarehe 7 mwezi wa 10. Labda ukiwa kama mjumbe wa baraza la mkoa BAKWATA, mtazamaji anaweza akataka kufahamu labda za mwaka huu 1445 mgeni rasmi ni nani?
Naam. Kwa kweli ile shughuli ni kubwa.
Naam.
Kuna wakati wageni rasmi wanajipanga kutokana na wanapokuja. Tuseme mfano umealika waziri akaja rais, automatically waziri anaondoka na kuwa mgeni rasmi rais. Umealika labda sheikh wa mkoa akaja mufti, anakuwa mgeni rasmi mufti. Kwa hiyo wageni rasmi kwa kweli tumeona kwanza hii tuliache kwa sababu tumealika watu wote mashuhuri, wamealikwa wote. Kwa hiyo insha tuone watakapofika pale sasa tutamrasmisha mmoja wao.
Mashehe, mara nyingi mna kauli mnasema kwamba katika hadhara hizi mgeni rasmi anakuwa ni mtume mwenyewe. Hili likoje katika kauli zenu hizi?
Naam, kwa kweli mtume ndio bwana wa ile shughuli.
Naam.
Mtume ndio tuseme ndio sababu ya watu kuwepo pale. Heshima yake, utukufu wake ndio umetufanya watu tukusanyike pale. Kwa hiyo kimsingi tunafanya tu ile kwa sababu tu ya mazingira ya kidunia, lakini bado kila mtu kamfuata pale Mheshimiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwaka jana tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, Sheikh ni sijui nimuite Sheikh ama nimuite Alhaji Abubakar Kunenge, tulikuwa naye mwaka jana.
Naam. Abubakar Kunenge. Naam.
Mwaka huu naye kutoka serikalini ya mkoa tutegemee kuwa naye.
Naam. Yaani yeye hii maulidi ndio mlezi na mwenyekiti. Yaani maulidi toka imeanza maulidi hii mpaka leo mlezi wetu mkuu ni Mheshimiwa Alhaji Abubakar Kunenge, ndio mwenyekiti na mlezi wa.
Ni mlezi na ni mwenyekiti.
Kwa hata vikao vyetu tunafanya basi lazima pia tumpe taarifa kwamba tunafikia hapa na mwenyewe anaelekeza.
Na akiwa na dharura mnampa mrejesho wa kikao.
Ndio, naam. Lakini yeye ndio mlezi na ndio mwenyekiti wa vikao vyote. Hata kama atakuwa na dharura yuko makamu wake ambaye ni mzee Mheshimiwa Karimu Mtambo ambaye ni diwani wa kata ya Picha Ndege, ndio makamu mwenyekiti, na Sheikh mwenyewe Mtupa ambaye anakuwa msimamizi mkuu pia mratibu, na sisi tukisaidiana naye.
Yuko naye karibu.
Lakini kwa maana yake yeye part and parcel wa maulidi hii, labda itokee la kutokea, lakini huwa anakuwepo na anahudhuria.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni wiki ama ni kipindi cha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tukiuangazia mkoa wa Pwani ambapo yatakuwa haya ni ya tatu, triple inafanyika katika eneo moja. Wao wanasema wana Kibaha maili moja pale ndio mnazi mmoja yao, na ndio maana haya ya tatu yanaendelea kufanyika pale. Na hii ni tarehe 7 mwezi wa 10 2023, 1445 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Kibaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mara tu baada ya hili, mgeni ndiye naye ana jambo lake kubwa. Sheikh Mtasha, una jambo lako kubwa mara tu baada ya kumalizika kwa hili. Mtazamaji anataka kujua jambo gani na ni tarehe ngapi?
Alhamdulillah. Kama kawaida pia kwa idhini ya Sheikh wangu wa mkoa wa Pwani, huwa kwa miaka yote mitatu hii nilikuwa nikifanya maulidi miaka ya nyuma yote, lakini baada ya kuanzishwa maulidi ya mkoa tumekuwa tukisubiri ratiba ya mkoa kwanza ianze, afu sisi tunaendelea na maulidi zetu za msikitini. Kwa mimi kwa mwaka wa tatu huwa nafanya maulidi yangu pale msikitini na kwenye kituo changu wiki ya kwanza baada ya maulidi ya mkoa.
Ikipo.
Huwa Jumamosi ya mkoa, Jumamosi inayofuatia ni ya kwangu kwa mwaka wa tatu. Kwa hata mwaka huu ni hivyo, tarehe 7 maulidi ya mkoa, tukimaliza maulidi ya mkoa tarehe 7, tarehe 14 maulidi ya kituo changu Al-Manhal pale Kibaha kwa Matias, ambapo mimi ndio kiongozi mkuu wa hicho kituo. Kwa hiyo pia patafanyika maulidi pia kubwa, na unajua kuna roast ya pweza pale. Huwa kuna roast ya pweza samahani pale.
Naam, najua. Najua.
Kwa hiyo patafanyika na inakuwa mchana. Maulidi ile inakuwa mchana, na mtu anayefanya maulidi mchana muogope. Kuna maki mchana, unajua mchana mambo mengi. Ni mchana maana.
Watu wengi.
Kwa hiyo huwa maulidi mchana kwa mwaka wa zaidi ya 10, lakini kwa miaka mitatu mfululizo tunafanya baada ya maulidi ya mkoa kwa wiki moja. Na ratiba hii iwe hifadhi vizuri tu kwamba maulidi ya mkoa ikiisha, inafuatia Al-Manhal kwa Sheikh Mtasha inshallah.
Wiki inayofuata Jumamosi ya kwanza.
Sasa hivi kituo cha kwanza kinaitwa Raudha. Raudha ambapo kituo kile tumekianzisha na hivi sasa tumeanzisha kituo kingine tena kipya. Kituo kikubwa kabisa kipya kutokana na eneo kwa dogo. Kwa tuna eneo kubwa kabisa limeanzishwa kituo kikubwa, msikiti mkubwa wa kuingia watu 300, madrasa ziko mbili, wanaingia zaidi ya watu 200. Kuna kisima cha maji marefu mita 134, tunagawa maji bure. Lakini pia tuna darasa la kina mama la zaidi ya wanamama 70, kuna watoto wadogo zaidi ya 60, kuna vijana kawaida wa barabara hawa ambao wameanza shule form 4 form ngapi tunasomesha pale. Kuna tuition pale, kuna nursery school. Kwa hiyo tuna kituo kikubwa kidogo sasa hivi kuliko zamani.
Yawezekana mtazamaji akawa na swali kidogo kwamba umesema mtu anayefanya maulidi mchana muogope.
Naam.
Watakuogopa labda kutokana na nafasi yao, ama waogope vipi maulidi ambayo yanafanyika mchana?
Yaani maulidi ya mchana maana yake inakuwa watu mchana wanakuwa wamejiandaa, matumbo yako hayana kitu. Kwa hiyo maana unajiandaa kwamba hakikisha Mtume Muhammad wakiondoka pale waondoke vizuri.
Tuje watupu.
Mtu atoke tu nyumbani kwake tu mradi afike pale Al-Manhal.
Umbali labda kutoka pale kwa Matiasi mpaka kufika pana umbali gani? Ama labda ukifika unaweza kuuliza tu ukaelekezwa.
Al-Manhal, bahati nzuri sisi ni Mtume Muhammad alikuwa ni mdau wa kila kiumbe na kila mtu. Sisi ni wadau wa bodaboda pia. Bodaboda ni katika waaliko wakubwa wa maulidi yetu, huwa wanakuwepo pale kila mwaka, tunawapa heshima yao kwa sababu wale ndio husafirisha wageni wa Mtume kuwaleta kwenye kituo. Kwa kushuka kwa Matias, ukiulizia tu kwa Sheikh Mtasha wa Al-Manhal, karibu na Nyumbu Sekondari, karibu na Nyumbu Sekondari kule maeneo ya Umelani. Kwa hiyo ukiuliza tu Al-Manhal Kibaha kwa Matias pale kwa Sheikh Mtasha, basi unafika. Na kwa sababu bodaboda pia mbondo wengi huwa wanasafirisha abiria wengi kuwaleta katika maeneo yangu, mimi pia huwa wana eneo lao maalum kwamba wakifika pale wanahudumiwa kwanza wao ili wawe free wahudumie watu.
La kupaki.
Kwa hiyo ni maalum kwa inajulikana hivyo.
Hii ya kwako inaanza mchana, inaanza saa ngapi?
Maulidi nayo saa 4. Saa 4, saa 4 asubuhi.
Asubuhi.
Kwa asubuhi patakuwa pana mapokezi wageni mbalimbali na bashrafu ya kuwasogeza watu karibu. Lakini saa 4 inshallah tunategemea kwamba maulidi tutakuwa tumeanza kwa kuhitimisha wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na kuomba dua maalum.
Tayeb.
Kwa hiyo baada ya hapo, na mgeni rasmi hii sasa hivi anatangazwa ni Sheikh wa mkoa wa Pwani. Sheikh wa mkoa wa Pwani ni kama ndio mlezi wetu sisi.
Naam.
Kwa hiyo yeye ndio mtiafata pale. Atakuja pale na baraza zake na mashehe na mashehe wengine, lakini naye mgeni maalum Sheikh Abbas Ramadhani.
Naam.
Sheikh Abbas Ramadhani wa Abasia, imamu mkuu wa Masjid Mtoro, ndio mgeni, yani mgeni maalum.
Tayeb.
Na huu pia ni mwaka wa pili, mwaka jana alikuwepo pia, na ndiye aliyeomba dua kutuombea kupatikana kwa msikiti. Akasema Mimi nakuombeni, nipeni kazi ya kuomba dua tu mpate msikiti. Tulikuwa tuna msikiti wakati huo. Katuombea baada ya miezi 2.
Kwa sasa mna hamu naye.
Aje aone msikiti alioomba dua.
Mashaallah, mashaallah. Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunahitimisha hivyo, wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwingi. Kauli ya mwisho tu, nini wakitegemea sisi Waislamu kuanzia maili moja mpaka kwa Matiasi?
Kwa kweli alhamdulillah, hii ni sherehe. Fabidhalika falyafrahu. Kwa ajili ya Mtume Muhammad watu wafurahi, wajiandae kufurahi kwa kila aina ya furaha. Kwa sababu Mtume Muhammad ni nafasi ya kuondoa stress pia. Tukutane, tushereheke, tufurahie, lakini tujifunze pia namna gani Mtume Muhammad aliwaenzi watu, aliwaenzi wajane, aliwaenzi mayatima, aliunga udugu, aliongea na adui, alimsamehe mtu. Tujifunze katika kupitia Mtume Muhammad, kuna mafundisho mengi inshallah. Tufike mkoa wa Pwani, tujiburudishe, maana nini burudani kwa sisi ambao tunataka burudani za halali. Hizi ndio burudani za halali, kwa kaswida, kuna Qur'ani, kuna kila kitu. Alhamdulillah.
Nikushukuru sana.
Asante sana Sheikh.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nikushukuru kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki maalum, lakini tu nikwambie maulidi yote haya, maulidi ama maulidi zote hizi mbili, Mtoro TV tutakuwa live, tutakuwa mubashara. Maulidi ya tarehe 7 kwa Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Mtupa, lakini pia tukifika kwa Sheikh Mtasha kule kuanzia saa 4 asubuhi tutakuwa mubashara kupitia Mtoro Online TV. Subscribe Masjid Mtoro, lakini pia kisha siku hizi mbili, Jumamosi tarehe 7 na Jumamosi tarehe 14, una bando la kutosha kuweza kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinafanyika katika viwanja husika. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia, nyuma ya kamera Jafari Chings, kamera namba 1, namba 2 yuko Zubeir mwana wa Kisuli. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbona. Nikushukuru kuweza kuwa nasi. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.